Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo ikiwa ni Aprili 25, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Haya.
Mwananchi hii leo kubwa imetujuza kuhusiana na haki za binadamu zilizovunjwa zaidi, na hii ni taarifa ya ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Naam, miongoni mwa haki ambazo zinaonekana kuvunjwa ambazo zimetajwa kwenye ripoti hii, kwanza ni haki ya kuishi. Ripoti imeeleza kuwa haki ya kuishi iliendelea kukiukwa mwaka 2023 kutokana na vitendo mbalimbali ikiwemo mauaji, hukumu za vifo, ajali za barabarani, mauaji ya wenza na watu kutoweka. Lakini pia swala lingine ni kuhusu rushwa. Asilimia 78 ya wananchi waliofikiwa katika utafiti huu uliofanyika wameeleza rushwa ndicho kikwazo kikubwa cha kupata haki. Lakini kwa upande mwingine ni ukatili. Ripoti imebainisha hali ya ukatili dhidi ya wanawake, wanaume, wazee, watoto na kwa watu wenye ulemavu. Hapa kimsingi ni kwamba kila mtu sasa kila kundi manake limefikiwa na ukatili ama limefanyiwa ukatili. Kwa hiyo ni mambo makubwa matatu ambayo kwa muhtasari yamewekwa hapa katika gazeti la Mwananchi ambayo yametajwa kwenye ripoti hii ya haki za binadamu iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Lakini ziko taarifa nyingine pia hapa ambazo zinasomeka vilio Baba G akiagwa Dar es Salaam, familia ya Nena wakati bado kuna utata kuhusu kifo chake, mwili wa Robert Mushi uliokutwa mochari ya polisi. Ni kuhusiana na yule kijana ambaye kulikuwa kuna taarifa zilikuwa na mkanganyiko lakini polisi baadaye wakaja kutoa taarifa yao, lakini bado kuna hiyo sintofahamu kuhusu kifo chake ambacho kinaonekana bado kina utata kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imeelezwa hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Na wakati hayo yakiendelea, lakini yeye ameagwa Dar es Salaam na familia yake pia imetoa neno kuhusiana na hilo. Utapata zaidi taarifa hiyo katika ukurasa wa 5. Lakini taarifa nyingine, uzalishaji wa umeme wa paa wa bunge walia na uuzaji wa diesel. Huenda kilio cha upungufu wa umeme kwenye baadhi ya maeneo nchini kikafika mwisho baada ya waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kulieleza bunge kwa uzalishaji wa nishati hiyo muhimu umepanda. Kwa hiyo kutokana na vyanzo pia ambavyo vipo vinazidi kuongezeka, tunasubiri pia kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litaongeza megawati zaidi ya 2000 katika gridi ya taifa, na tayari kuna kiwango ambacho tayari kimeshaanza kuingia. Mfumo wa kuwapata madereva chanzo cha ajali nchini.
Nchini.
Maanake hapa sasa lazima tujiulize madereva wanapatikana vipi? Sababu kuna wengine bwana anajifunza gari leo, kesho yuko barabarani. Na mambo mengine kama hayo.
Sasa zipo sababu mbalimbali ambazo zimetajwa kutokana na vyanzo vya ajali nchini, lakini hii ikiwa ni miongoni ama moja wapo ambayo wataalamu wamebainisha kwamba namna ya upatikanaji wa madereva inawezekana ikawa miongoni mwa chanzo ama vya chanzo ambacho kinasababisha ajali barabarani.
Yeah. Sasa lingine ni kwamba swali, familia yako ina biashara ama kuna biashara ya familia? Hiyo biashara ina hali gani? Mjiulize. Na labda kama haijakuwa ama kama inapitia changamoto ya biashara ya familia, unadhani nini hasa shida ama tatizo ni nini? Sasa majibu ya swali hilo utayapata kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwananchi ambao wameandika katika jarida la uchumi kuhusu sababu za biashara nyingi za familia kukwama, kukua.
Kukua.
Lakini zipo ambazo pia zimefanya vizuri na wapo watu wa familia ambazo zimekuwa za wafanya biashara, watoto wao wameendeleza kile ule ukwasi wa familia na wamekuwa sasa hivi wengine wamekuwa mabilionea.
Inawezekana waligundua pia sababu hizi mapema.
Kabisa.
Sasa ni vyema pia kuzifahamu mapema ili kunusurika na hali ya familia ama biashara za familia kukwama kukua.
Ndio, ndio.
Hayo yapo katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie gazeti lingine baada ya hili. Nipashe kubwa, hoja 16 kuhusu uboreshwaji wa kikokotoo na NHIF ndizo ambazo zipo hapa katika gazeti la Mwananchi. Rais Samia asema historia chachu maendeleo ya utalii na uchumi.
Utaipata hapo. Misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno. Haya, LHRC yashauri itungwe sheria kulinda watoto na wanawake, kutokana na ripoti ambayo imebainisha na kutoa. Utaipata kwa kina hapo. Mtaalamu ataja mbinu za kukabili mafuriko, lakini wachimbaji wadaiwa kutembeza kichapo na kuchoma moto ofisi.
Haya, taarifa ziko nyingi, lakini sasa hivi bwana kuna wengine nimeona inabidi wapige mbizi kidogo ndio waingie ndani. Wengine maji yameingia ndani. Wengine nyumba zao pia maji yamefurika kwenye maeneo yao ya kuishi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, na unaweza ukafikiri ni wale tu ambao wako kwenye mabonde, sehemu za mabonde, lakini hata kuna wengine pia wako tu sehemu za kawaida tambarare, lakini bado kuna changamoto kubwa ya maji.
Ambao hawako sehemu za mabonde.
Hasa ni kwamba haya maji wanasema, unajua Waswahili wanasema maji hufuata mkondo. Sasa maana yake ni kwamba haya maji yanazagaa zagaa tu, hayana mkondo. Yaani huyo sema utafute mchawi, hiyo ndo changamoto. Maji hayajawekewa mkondo wa kupita. Sasa kama maji hayana mkondo wa kupita, yanakuwa yanazagaa zagaa tu. Kwa hiyo ndio maana tunakutana nayo barabarani huko, yanakuja yanafika mpaka nyumbani kwetu tunakoishi. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa, lakini
Wakati mwingine pia wataalamu wanaeleza katika baadhi ya maeneo hali pia ya usafi wa mazingira inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu kama taka zinaziba pia hata njia ya maji kupita inasababisha changamoto.
yeah. Ya maji kupita.
Umeshuhudia baadhi ya madaraja yakiwa yanazoa pia uchafu, kwa hivyo yanakusanyika na kusababisha kuziba maji kupita.
Yes. Haya, sasa kwa wale watu ambao wanasema ni watu ambao wamepewa nafasi za kufanya maamuzi, inabidi pia wasikilize ama wasome haya ambayo wataalamu wameyasema, na hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, pata yale ambayo wataalamu wamependekeza kuhusu namna ya kukabiliana na mafuriko.
Haya.
Inabidi sasa tuwe na mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu sio tu mafuriko, na wakati pia tutashuhudia kiangazi, ukame, na sasa hivi tunajua dunia inapitia kwenye hali hiyo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati wa kukabiliana nao. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya gazeti la Nipashe. Sasa tuangalie gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa ni Rais Samia asema tutumie historia kukuza utalii, na hapo ikiwa kwenye uzinduzi wa vitabu hivyo.
Mpango waeleza chimbuko vitabu vya Muungano, JK, JPM, Malecela, Dr. Bilal, Sumaye watunukiwa nishani. Rais kuhutubia taifa leo miaka 60 ya Muungano. Hayo ndio ambayo yapo katika gazeti hili la Habari Leo.
Wakati ambao tunasubiri kesho sasa tusherekee miaka 60 ya Muungano.
Ya Muungano.
Haya, kwa taarifa nyingine kuhusiana na shule zimefungwa, watoto wafa maji zaidi katika ukurasa wa 7. Haya, unajua kuna wengine pia hizi mvua zinazoendelea kunyesha zinagharimu pia maisha yao, na ni kipindi ambacho inabidi tuangalie sana watoto kwa ukaribu zaidi. Lakini Umi asema punguzeni unywaji wa pombe kuepuka magonjwa. Ili bwana wataalamu wanapiga sana kelele bwana, unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Hayo mambo hayo ni hatari kweli kweli. Sasa tunaambiwa sasa inabaki sasa wewe mwenyewe sasa kama unajipenda basi ufanye maamuzi, lakini kama ndo hivyo tena matokeo yake utayapata.
Niufuate. Haya.
Serikali yafuta leseni 227 za utafiti wa madini. Umeme wa fika vijiji asilimia 96, uzalishaji juu asilimia 14.2. Bwawa la Nyerere kukamilika Desemba. Kama ni Desemba tena sasa hivi eh? Haya, vitalu vya mafuta na gesi kuna diwa.
Kuna diwa.
Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini spika atoa agizo mikopo kwa Ushadamu. Mahakama ya amuru marehemu azikwe upya. Haya bwana. Sawa, tutapata zaidi taarifa hiyo katika ukurasa wa 15.
Naam, kutoka gazeti la Habari Leo tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wa mbele, kile ambacho kimeandikwa sasa ni majira kubwa, madiwani washukia wabunge mkutano wa ALAT, ndilo ambalo limeelezwa hapo. Lakini Rais Dr. Samia awahimiza Watanzania kudumisha amani.
Ni jambo lingine. Mvua za vuruga ratiba za masomo shuleni, ikiwa athari ambazo zinatokana na mvua zinazoendelea kunyesha zimeendelea kusababisha athari mbalimbali, na kwa wakati huu tumeshuhudia pia uangalifu mkubwa kutoka kwa wazazi na hata shule, lakini hata wizara ikieleza kuwa ni busara wakati mwingine pale ambapo hali inaonekana si rafiki hasa kwa watoto wa wanafunzi kufika shuleni, basi ni vyema kufanya utaratibu ambao utakuwa rafiki kwao.
Yeah.
Vijiji 11,837 vyaunganishwa umeme. Lakini Majira yanasema wakulima wa tumbaku Manyoni walivyoongeza uzalishaji kipindi cha miaka 3 ya Rais Samia. Ni bajeti ya kazi, Wizara ya Nishati, taasisi zinazotoa mikopo zatakiwa kufuata taratibu, na Baraza la Senate la Marekani laidhinisha msaada kwa Ukraine.
Haya, na tutafahamu pia kuhusiana na tulipofikia kwenye kupeleka umeme kwenye vijiji, hasa wakati huu ambao bunge limekuwa likisikiliza hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati. Lakini tukiachana na gazeti la Majira, tuangalie sasa gazeti lingine, tuone taarifa kubwa baada ya gazeti la Majira. Sasa ni gazeti la Uhuru ambalo linaandika Rais Dr. Samia ahimiza umoja na mshikamano, ataka Watanzania wafanye kazi kwa bidii kuenzi uzalendo ulioasisiwa na waasisi wa taifa, na asema kumekuwa na amani nchini katika kipindi cha muungano unaotimiza miaka 60 sasa. Na hapa nanukuliwa anasema, nina uhakika tukisoma vitabu hivyo tutapata mambo mengi tusiyoyajua. Hata mimi nafanya test kwa baraza langu, naona wengi walizaliwa baada ya muungano, hivyo naomba niweke katika maeneo ya viwekwe katika maeneo ya historia, yale maeneo ya historia ambayo tunatembelea, basi tukutane na hivi vitabu ili watu waweze kusoma kuhusu historia ya muungano. Lakini mimi pia ningependekeza pia viwepo online. Sasa hivi bado sisi generation ya sasa hivi inapenda kusoma vitu vya online. Kwa hivyo vikipatikana online pia itakuwa jambo zuri, ili watu wale ambao wanaona uvivu wa kwenda kuchukua nakala ngumu, basi wanaweza kuwa navyo tu kwenye simu zao na kusoma. Sawa, iko taarifa nyingine pia ikiwemo hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Nishati, utaifahamu kwa ukamilifu wake hapa. Bunge lashtukia mikopo umiza kwenye kampuni za simu. ZANROADS yajivunia mafanikio makubwa miaka 60 ya muungano, wakala wa barabara kule Zanzibar. Haya, tunakamilisha hivyo.